Kutasarraf manake kufanya, kutabarrui ama chochote kile unachokitaka. Tuko pamoja? Haya. Sasa hivi tuchukue hiyo, eh? Kwa nini nimeisema hivyo? Kuna hii hapa maana ya al-ariya ni ibahatul intifa. Kufanyaje? Kuhalalisha manufaa, kunufaika na kitu fulani. Sawa? Kuhalalisha manufaa, lakini min ahli at-tabarru'i, min ahli at-tabarru'i, kutoka kwa yule ambaye anayo ahalia ya tabarru'i, anayo ahalia ya tabarru'i. Na tusema mwenye ahalia ya tabarru'i ni nani? Ambao watatolewa mbele huku, eh? Yahillu al-intifa'u bihi, na yeye huyo hicho kitu hicho, yahillu al-intifa'u bihi, kuna uhalali wa kunufaika nacho, kuna uhalali wa kutumia manufaa yake. Hicho unachokiazimisha kwa mtu kummilikisha uhalali, hicho kitu chenyewe nacho kina uhalali katika kunufaika nacho. Sawa sawa. Maa baqai ainihi, pamoja na kiwe na sifa ya kwamba kitabaki kama kilivyo baada ya kutumika yale manufaa yake, kitabaki katika dhati yake baada ya kutumika yale manufaa. Kwa mfano, unaweza kumwazima mtu mshumaa. Kwa nini
Hakitabaki kama
haitabaki? Kwa hivyo mshumaa hauingii katika aria, sio? Kwa sababu unakosa taarifu hii, kwamba ibaki vile vile. Unaweza kumwazima mtu kinu cha kutwangia, eh? Ndiyo. Kwa nini? Kitabaki kile vile. Je, kinu, matumizi ya kinu halali haramu? Hata akienda kutwanga bangi, eh?
Kinu kama kinu halali.
Matumizi,
Kinu kama kinu ni halali. Sasa yale matumizi yake yatakapokuja yale
sisi tunazungumzia yahillu lintifau bihi, kuna uhalali katika kunufaika na yale matumizi ya kile kitu, si ndio? Kinu halali haramu, lakini kenda kutwanga bangi,
kosea.
mmeelewa eh? Haya, vile mkibisha ndo mmeelewa, ndo raha yake, eh? Vile mkibisha ndo mmeelewa. Tunaweza tukasoma wiki nzima hapa hii definition tu, kwa sababu lazima ieleweke hii, ili uweze, siku ile nimesema umuhimu wa kuelewa haya hii sigha, ili uweze kuipa hukumu, eh? Liyaruddahu, kwa lengo la kukirudisha hicho ulichonufaika nacho, ala almutabarri'i, kwa yule aliyefanya ile tabarru, yule aliyekitoa na kukiazimisha. Sasa kabla ya kufika huko, kwa sababu tunaingia kwenye masharti, turudi kwenye arkan za al-ariya. Tulisema kuna arkan ngapi? Nne. Ya kwanza muir. Muir ni nani? Mwazimishaji, eh? Yupi? Mmiliki, yule anayemiliki kinu ambaye unakwenda kuwazima kwake, yule anaitwa nani? Muir. Halafu mustair. Mustair ni nani? Yule anayeazima, eh? Halafu kuna muar, eh? Muar ni nini? Kile kinachoazimwa, kile kinu kile. Sasa wiki iliyopita tulitoa kitu chengine, eh? Wasighatun na nini? Yale matamshi ambayo sigha katika nini, aqdi inaitwa kwa jina nyingine ni aqdi, ni ile aqdi.
Ile akdi, lile fungamano lile la wewe kuchukua kile kitu, ile akdi, yale makubaliano, yale makubaliano yana maneno, sawa eh? Ndio inaitwa akdi, sawa eh? Sigha. Haya, sasa haya hizi zote zina masharti na watawaeleza baadhi eh? Wa shartul mu'ir, sharti la yule mu'ir. Sasa tushamjua mu'ir ni nani eh? Yeye sharti lake ile ili awe na uwezo wa kumwazimisha mtu kitu ni sihhatu tabarru'ihi, isihi ile sifa yake ya tabarru'i, kwamba anayo nini, yeye ni ahlun litabarru'i, sio kumiliki tu, kwamba anayo ruhusa ya kutumia na kufanya atakavyo katika anachokimiliki. Unaweza kumiliki, mtoto mdogo anamiliki, kaachiwa na babake, lakini je, anayo ahlu ya tabarru? Kwa nini? Umeelewa eh? Sharti la pili, wa kaunuhu malikan limanfaati ma yu'iruhu, awe ni mwenye kumiliki yale manufaa ya kile anachokiazimisha. Yeye ni mmiliki wa yale manufaa ya anachokiazimisha, hata kama si chake. Wa in lam yakun malikan liainihi, hata kama kile kitu si chake. Hatuzungumzii anamiliki kile kitu, anamiliki manfaa ya kile kitu. Ndio maana nikasema kuna tofauti ya milku al-intifa na ibahatu al-intifa. Anamiliki, sawa eh? Kwa sababu manufaa yana kile unachomwazima mtu kitu, unachokimwazima hasa ni nini? Ni manufaa, sio kile kitu, sawa eh? Da, mimi nipokee, naona nyingi zimekuwa. Niko darasani. Ah, sijui nani tena, inna lillahi wa inna ilaihi. Nani? Inna lillahi, ndio maana Anisa ananipigia eh? La ilaha illallah. Haya, nitamwambie nitampigia. Ah, na mjomba wangu mmoja afariki Zanzibar. Ndio naona nyingi hizo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haya, pengine kesho nitaenda huko. Bismillahir Rahmanir Rahim. Faman la yasihu tabarru'uhu, mtu ambaye tabarru'i yake haisihi, kama nani? Kasabiyin wa majnunin. Majnuni anamiliki, hawezi kumiliki? Anamiliki, akili zimemruka, lakini pengine alikuwa na mali zake. Je, anaweza kumuuzia mtu? Anaweza kumgaia mtu? Anaweza kumwazima mtu? Manake hata akiazima au akimgaia hakusihi ile nini, ile tabarru aliyoifanya haisihi. Kwa hivyo yule aliyeazimwa kitu na mtoto au mwandaazimu anaambiwa hapana, umefanya makosa, rudisha. Kwa nini bwana nakaniazima mwenyewe? Mtoto hawezi kukuazima, lakini chake hichi ndiyo sheria inamkataza kufanya tasarrufu ya tabarru katika kitu hakufikia baligh. Tuko pamoja? Haya, la tasihu i'aratuhu, yeye huyo haisihi ile i'ara yake, ile aria yake anoifanya. Jengine linakuja, waman la yamliku almanfaata, na yule ambaye hamiliki yale manfaa. Unaona kuna tofauti ya milki eh? Kule imesema kuna ibaha eh? Katika aria ni ibahatu alintifa, sio milki ya intifa. Uweze kutenganisha hapa eh? Waman la yamliku almanfaata, na yule ambaye hamiliki manfaa, la tasihu i'aratuhu, yeye haisihi kule aria yake atakayoifanya, ile kuazimisha kwake haisihi. Kama nani? Kama